Karibisha ntarejea tena. Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tunaendelea, tunamkaribisha wetu katika kuendelea na mada yake ya falsafa ya mirathi katika Uislamu sehemu ya pili, na yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo tunampa maiki aendelee kwa kuwasilisha hicho alichotutayarishia. Jazakallahu khairan jaza.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema katika kitabu chake kitakatifu, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Kulingana na silsila ya kikao chetu cha mirath ambacho ikiwa yani wakati wa kwanza au kikao cha kwanza tulielezea kwa ufupi kuhusiana na masuala ya mirathi. Mirathi ni mlango mkubwa na ni milango ambayo ina utata sana katika jamii yetu ya Kiislamu, na ningependa tuwe ni radhi, tutaenda polepole, lakini kitu muhimu nifahamike na tuweze kutatua matatizo. Yani, na alhamdulillah, kabla sijaingia katika kikao hichi nilikuwa na simu ndefu napigiwa kuhusiana na masuala ya mirathi, na maswali mengi ni mengine pia naulizwa, wengine wa ndugu zetu kutoka Uingereza wanatupigia pia na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hivyo ni swala ambalo tutajitahidi tuende kwa utaratibu, kwa sababu aya ambazo zinazungumzia masuala ya mirathi ni aya tatu. Aya ya kwanza iko katika Suratun Nisa ambayo ni yani aya zote ziko katika Suratun Nisa, lakini ya kwanza ni aya ya 11 na 12 na aya nyingine ni aya ya 176 katika masuala ya mirathi. Lakini ningependa leo nigusie hadithi ambazo zinazungumzia masuala ya mirathi, na sitozungumza hadithi nyingi kwa sababu hadithi nyingine zina utata katika yani masuala ya siha zake. Kwa hivyo lakini hata tukizitaja itabidi tuweze kuangalia jinsi gani tutazielezea. Hadithi ya kwanza ningependa nielezee hadithi ya kutoka kwa Anas ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arham ummati bi ummati Abu Bakar, katika watu ambao ni warehemu zaidi katika umma wangu kwa umma yangu, katika umma wangu na umma wangu ni Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa sababu Abu Bakar yeye ni katika watu waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa karibu na kumkubaliana na mambo yake. Kwa hivyo ikawa ni Abu Bakar, na vile vile Abu Bakar radhiallahu anhu ni khalifa. Kwa hivyo alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa ashadduha fi dinillahi Umar, na yule ambaye ni mkali katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa lugha ya kisasa tutasema ana tashdid, yani ana ukali katika yani kufuata sheria na vile vile kutaka zile sheria zifanywe kulingana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha. Na kuna mauqi mengi hatutaki kuelezea, yani wakati ya Umar kuwa katika hali kama ile. Pia kuna yani mafunzo yanazungumzia kuhusu muwafaqat Umar, kwamba aya nyingi katika Qur'an zimekuja kwa sababu ya Umar atoa tamshi, kisha Mtume wa sallam asema andika, hiyo ni miongoni mwa aya. Kwa sababu gani? Maneno yake yalikuwa na muwafaka sana na Qur'an, kwa sababu ya ile mapenzi na kuwa na yani kuwa na ugumu sana katika kuifuata ile dini na kutekeleza zile haki au zile huquq za, ndio akaitwa Umar al-Faruq, kwa sababu yuwa tofautisha au yuwagawanya baina haki na batil ionekane. Kisha wa asdaquha haya Uthman, yule ambaye ana haya ya juu zaidi katika, yani Mtume wa sallam aliposema ni Uthman. Wa alamuha bil halal wal haram Muadh bin Jabal, na yule ambaye yajua katika mambo ya kuhusiana na halali na haram ni Muadh bin Jabal, kama hadithi nyingi zinazozungumzia Muadh bin Jabal kutumwa Yemen. Wa a'lamuha, kisha wa aqra'uha likitabillahi azza wa jalla Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b alikuwa ni miongoni mwa qurra as-sahaba, yani hata katika viraat viko viraa vya Ubay bin Ka'b ni katika watu ambao walikuwa wanasoma Qur'an kama unzil au kama vile yani alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa a'lamuha bil faraid. Hapa ndio ilikuwa yatuhusu sana, yani yale si kwamba hayatuhusu, lakini haya maadamu tunazungumzia masuala ya mirathi. Kisha akasema wa a'lamuha bil faraid Zaid bin Thabit ndiye alikuwa ni mutamakin, mutakhassis, specialist katika masuala ya mirathi. Kwa hivyo mambo yote yatakayozungumzwa, Zaid bin Thabit akisema kauli ya mirathi ndio inachukuliwa zaidi kuliko kauli nyingine, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallam ndio alimpa funguo hizi za kufahamu yani masuala ya mirathi. Walikulli ummatin amin, Mtume wa sallam kisha akasema kila umma una mtu ambaye ni mwaminifu. Wa aminu hadhihi al-umma, na mwaminifu wa umma huu wetu ni Abu Ubaida ibn Jarrah, miongoni mwa sahaba, na rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa Nasai. Kwa hivyo hadithi hii ni miongoni mwa hadithi sahihi, lakini ilikuwa tunagusia suala hili muhimu ambalo linazungumzia mtu ambaye ana funguo za mirathi. Kwa hivyo kuhusiana na hii ilmu al-faraidh, tunasema aidha itakuwa inaitwa ilmu al-faraidh kama tulivyozungumzia, ama ilmu tarakat au ilmu al-mawarith. Yote katika haya inaingia katika ilmu kama hii. Kwa hivyo tutapata ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine ambayo akhrajahu Ibn Majah wal Hakim wa fi al-Mustadrak an Abi Huraira, asema ta'allamu al-faraidh wa'allimuhu an-nas fa innahu nisfu al-ilm. Jifundisheni ilmu ya faraidh, ilmu ya mirath, ilmu ya vigawanyo, ilmu ya wale ambao wameacha mali. Kisha wa'allimuhu an-nas, baada ya kujifundisha isiwe mwisho, wa'allimuhu an-nas, mfundishe watu, muelezee, muwafunze, muwakumbushe, muwajulishe katika zile huquq. Kisha fa innahu nisfu al-ilm, hakika hii ilmu ya mirath ni nusu ya elimu. Kwa sababu gani nusu ya elimu? Kwa sababu mirath inahusiana na irtibat baina al-abd, baina mja na mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baina al-huquq ambao ni rights, zile haki ambazo zatakikana kila Muislamu ajue ya kwamba haki, kitu alichokiwacha kwa insaf na kwa uadilifu kitamfikia vipi yule mtu ambaye amewachiwa kitu kama kile. Na kitu chengine ni miongoni mwa social economic empowerment ya hii mirathi, kugawanya ili watu waweze kujiendeleza kimaisha. Yule mtu aliyeondoka katika ulimwengu akaacha mali, mali zile zitaangaliwa vipi, zitafika vipi kwa wale wahusika? Kwa hivyo ndio ikawa ni nisful ilmu. Na kuna matatizo makubwa ndugu zangu, yani tunaelezea haswa katika jamii ya Kiislamu tumeghafilika na suala kama hili. Matatizo mengi yafanyika, watu wanaweka mirathi, watu wanadhulumika, watu wanaweka mirathi, yani mpaka wale wastahiki wa kurithi mirathi wanaondoka katika ulimwengu hali ya kuwa hawakupata faida ya nini. Jambo lingine, watu wanarithishwa watu wasiostahiki. Watu wengine wanaotoka katika mirathi wanaingia katika kufata masuala ya kilimwengu katika ugawanyi, wanasema kulingana na equity, kila mtu apate kiwango cha sawa. Kwa hivyo hayo ni matatizo mengine. Na wale ambao tulizungumzia wakati wa nyuma, wale wenye fikra ya kwamba vipi mwanamke atapata hichi na atapata hichi, ndio utapata ya kwamba wakati mwingine mwanamke atapata nusu, wakati mwingine yule yule mwanamke atapata yani nusu ya mwanamume, wakati mwingine atapata sudus, wakati mwingine atapata thumun, Kwa hivyo tupata ya kwamba katika halati zote yule mwanamke atafaidika, na sisi hatuna suala la kuangalia yani zile tuhuma zinazotoka kwa wale ndugu zetu au kwa wale yani watu yani mustashriqin kusema ya kwamba mwanamke amedhulumika. Si kweli, hasha. Yani mwanamke hakudhulumika. Yule mwanamke yule yule atapata haki yake na atakuwa ana mzazi wake wa kike aongozwe. Atapata haki yake, atakuwa na ndugu yake. Atapata haki yake, atakuwa na wajomba zake. Atapata haki yake na atakuwa na ammi zake. Atapata haki yake na atakuwa na dola alislamia ambayo itakuwa inamwangalia. Kwa hivyo tutapata ya kwamba mwanamke ana faida kubwa kuliko pia ile faida ambayo atakayoipata mwanamume. Kwa hivyo tushaelewa ya kwamba fa innahu nisfu alilm, muhimu sana. Taallamu alfaraidha waallimuhu an-nas fa innahu nisfu alilm. Kisha ilmu alfaraid kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilmu hii ya faridha au ya faraid ni nisfu alilm, ni nusu elimu. Wa huwa yunsa, ni vile vile ni ilmu ambayo yasahaulika haraka sana. Wa huwa yunsa wa huwa awwalu yunza'u min ummati, na hii ndio ilmu ya kwanza ya mirath itatoka katika yani ardhi yetu. Yunsa'u au yunza'u min ummati, itatolewa katika umma wetu, yani itakuwa ni haifuatwi, itakuwa haieleweki, itakuwa kuna mambo mazito. Wakati huu yani nasema kama takriban nusu saa nimepata simu na swala yani zito, wanasema ya kwamba mzazi ameondoka katika ulimwengu na akawa amekubaliana na atoe kisehemu ampe ndugu yake. Wale vijana wamerithi, wasema haiwezekani kwa sababu itakuwa kama ingia katika mimbabil wasia, na yule bwana atapata kwa sababu ya wasia. Lakini je, kuna lingine, mzazi amepata mtoto, yule mtoto akamrithisha, akamwandikisha, si kumrithisha, kama hatuwezi kusema amerithisha kwa sababu mtu hawezi kurithi ikiwa yule mwenye kumrithi bado yuko hai. Ni lazima awe ameondoka katika ulimwengu, miongoni mwa sababu muhimu. Sasa tupata ya kwamba yule amempa mtoto na akabarikiwa kupata watoto wengine wawili watatu, ile ardhi imeandikwa kwa jina ya mtoto wa kwanza. Je, swala kama hili itakuwa vipi? Wote lazima warithi, kwa sababu ikiwa kutatolewa hiba ambayo ile itakuwa ni hiba, zawadi, ni lazima zawadi ile itolewe kwa wote. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa masuala ambayo tuishi nayo, tunayo katika familia zetu, na ni lazima tuweze kuyafahamu ili tutende haki. Tusipotenda haki ikiwa hatujui, hamna tatizo, lakini ikiwa tufahamu, basi kuna haja ya kufanya bidii kuangalia jinsi gani yani tutaweza kuleta hizi haki ili ziweze kujulikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, taallamu alquran, yani jifundisheni alquran, mujifunze, waallimuhu nnas. Baada ya kujifundisha ile Quran, basi wafundisheni watu. Wataallamu alilma, na vile vile musome ilmu, waallimuhu nnas, na muwasomeshe watu. Wataallamu alfaraid, na musome faraid. Katika hadithi nyingine ikaja atfu waallimuha nnas, na vile vile ile faraid, ile mirath, ile ilmu tarakat au tarikat, mtakapoijua basi wafundisheni watu. Kwa nini? Kwa sababu fa inni mru'un maqbudun, hakika mimi nitaondolewa katika ardhi hii, yani nitakuwa maqbudh, nitatolewa, nitatoka katika ulimwengu huu kwa kuondoka roho na kuondoka katika ulimwengu. Kisha wa innal ilma sayuqbadu, hakika ya ilmu itachukuliwa, itapotea. Hata yakhtalifu rajulani, yani ile ilmu ya faraid itapotea, na kupotea kwake ni kwamba itakuwa ilmu ile haionekani na hakuna watu kuweza kuifahamu au kutatua matatizo ambayo yako katika ilmu ile. Kisha baada ya hivyo, hata yakhtalifu rajulani, mpaka watu wawili wakhtalifiane, wakosane, kwenye mgogoro fil faridha, katika masuala ambayo yanahusiana na mirath. La yajidani man yukhbiruhuma, hawapati mtu ambaye atawaelezea nani mwenye kurithi nani ambaye hafai kurithi. Kwa hivyo hadithi hii yatoka kwa yani Abu Ya'la wal Bazzar an Ibn Mas'ud, inatoka kwa Abu Ya'la na al-Bazzar ikiwa imetoka kwa nani Ibn Mas'ud. Kwa hivyo tunapata ya kwamba suala kama hili ni suala muhimu, na hadithi Hizi mbili tulizozitaja, nitataja hadithi ya tatu ambayo pia inazungumzia, lakini tupata kwamba masuala kama haya lazima tuyafahamu na vile vile tujue ya kwamba ni kina nani ambao wanafaa kurithi na watu ambao hawafai kurithi. Kwa ufupi zaidi, tukiingia suala ambalo linahusiana na almirath au babu tawrith, yani dhawil arham, wale ambao wahusika katika masuala ya kurithi, tutapata kwamba haya mafundisho haya yubayinu bi anna nidhamu alfaraid wa nidhamu at-tawrith fi al-islam yunadhimu al-intiqal al-mali min al-muwarrith al-mayyit ila al-mustahiqihi, ay man khalafahu fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Tutapata kwamba hii nidhamu ya mirath au nidhamu ya faraid ni nidhamu ambayo katika Uislamu ni nidhamu ya mirath, na vile vile ina nidhamu ile ni intiqali almali, ni ile mali ina gura au pengine inatoka sehemu fulani kwenda sehemu kwa mtu mwingine. Yule mayit aliondoka katika ulimwengu, mali ile akaiwacha, basi inatoka kwake na ikaenda kwa mtu mwingine, na wale mtu ambaye awe ni mwenye, yani ana haki katika wale ambao wamewawacha, ambao wana haki ya kurithi. Na miongoni mwa haki za kurithi ni lazima kuwe na asbabul mirath, yani asbab almirath, zile sababu ambazo zamfanya mtu arithi. Ni sababu gani? Kama tulivyozungumzia, ni sababu ambazo zinahusiana na nikah na nasab, na vile vile katika hali ya yani alwala, yani kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tupata ya kwamba katika hii kuna ubainifu ambao unaelezea aulawiya, ubora, yani kwamba mtu akifa, idha mata ar-rajul au matat al-mar'a, pindi anapokufa mtu au anakufa mwanamke, yantakilu maluhu wa tarikatuhu, ile mali yake na vitu alivyoviacha, ila thalatha fiat. Kuna mambo matatu ambayo lazima yani tuyajue. Awalan, ya kwanza tulizungumzia wakati ule, tupata ya kwamba ni ashabul furudh. Kuna watu ambao wanaitwa ashabu alfurudh. Ashabu alfurudh ni wale ambao wanafaa kurithi, na kurithi kule kwa hawa ashabu alfurudh ni wale waliotajwa katika Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, yani yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwahusia katika yani katika watoto wenu, wale watoto mliowawacha, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwamba mwanamke au mwanamume ana fungu la wanawake wawili, yani mume akipata fungu, mwanamke anapata nusu yake. Kwa hivyo fungu la mume linakuwa ni zaidi. Lakini vile vile tupata ya kwamba mafundisho yanayozungumzia yani kwamba lirijali, kama tulivyozungumzia wakati ule, lirijali nasibun mimma taraka alwalidan, kwamba wanaume wana sehemu miongoni mwa sehemu ambazo wazazi walizoziwacha, yani mume ama mzazi wa kike au mzazi wa kiume, wal aqrabun, vile vile na wale watu ambao wa karibu, kwa sababu yule rajul atarithi kwa mamake na arithi vile vile kwa babake, na aweza akarithi ikiwa kutapatikana, yani kutakosekana wujudi far'ul warith, kutakosekana mtu wa kurithi, basi atarithi vile vile. Ndio ukaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba lirijali nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun, kisha akasema walin nisa nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Vile vile mwanamke ana sehemu miongoni mwa sehemu ambazo wazazi walizoziacha, yani mzazi wa kiume wa kike, wal aqrabuna, na vile vile wale watu ambao ni wa karibu, mimma qalla minhu au kathur, huenda ikawa kwamba kuna ziada katika yani ile mirathi. Ndio kama tulivyozungumzia na tutakuja pata ikiwa tutazungumzia zile ashabul furudh, wale wanazopata zile faradhi, utapata ya kwamba anapata nusu wakati gani? Anapata tunaweza kusema anapata robo wakati gani? Anapata thumun wakati gani? Na anapata nzima wakati gani? Kwa hivyo hizi zote zinahusiana kwamba mimma qalla minhu au kathur, huenda ikazidi au ikapungua, nasiban mafurudhan, Hii ni miongoni mwa vigawanyo ambavyo ni vya fardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevilazimisha. Kwa hivyo tupata ya kwamba ashabul furudh, yani qad bayyana Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayati almawarith, hizi ambazo tumezitaja aya hizi ambazo tukasema ni aya ya 11 ahadi ashar katika suratul Nisa, na vile vile aya ya 12 yani katika suratul Nisa, na aya ya 176 katika suratul Nisa. Na tukiingia katika sehemu nyingine tupata ya kwamba ashabul furudh hum wale watu ashabul furudh. Tukisema ashabul furudh, wale wenye kurithi waliotajwa katika Qur'an, ambao kwa wale majina yao au vile vigawanyo vilivyotajwa vimo katika Qur'ani. Kwa hivyo hivi ni alfurudh almuqaddara fi kitabillah, ni fardhi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an au ndani ya kitabu kitakatifu. Kwa hivyo tutapata ya kwamba katika hawa wenye kurithi waliotajwa katika Qur'an, wanne ni wanaume. Kwa hivyo yani ashabul furudh hum arba'atun min ar-rijal, wanne ni katika wanaume, nao ni al-ab, ni baba, wal-jadd na babu, wazauj na yani bwana, wal akh li ummi na ndugu kwa upande yani yule ndugu wa ndugu yake mama. Kwa hivyo tupata kwamba hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo viliotajwa wanaume aina nne: baba, babu na yani bwana ambaye ni zauj, kisha vile vile wal akh yani li ummi, yani atakuwa ni ndugu upande yani wa mama ambaye atakuwa ni yani al akha li ummi. Kwa hivyo tupata ya kwamba katika furudhi hizi tutakuja kuelezea kwamba mfano yani hawa wanapata ngapi na hawa wanapata ngapi. Kwa hivyo katika alwarithati minan nisa, wale wenye kurithi kwa wanawake ni 8, ni wanane. Vile vile tutaweza kuwataja, qad bayyana Allahu ta'ala kullu minhum nasiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kila mmoja wapo anapata yani fungu lake kulingana na vile ilivyotajwa katika Qur'an, yani imma apate nusu ama robo ama thuluthani ama thuluth ama apate sulus ama apate thumun, kulingana na ile mipangilio iliyopangwa au zile aya zinavyoelezea katika Qur'an. Idha lam yujad sahibu fardhi, ikiwa hatopatikana yule sahibu fardhi, yule mtu mwenye kurithi katika ashabul furudh, ikiwa hatopatikana au idha yani wujida sahibu fardh, ikiwa atapatikana sahibu fardh fa innahu ya'khudh fardhahu, yupata ile fardhi yake au sehemu yake au kile kiwango chake cha kurithi. Walqismu thani mimma yarith fa innahum al'asaba, ile sehemu ya pili wenye kurithi. Kwa hivyo tumepata ya kwamba kuna aina tatu. Ya kwanza tumesema ni ashabul furudh, wale aina ya wenye kurithi kwa fardhi au zile zilizotajwa. Na qismu ya pili ni al-asaba. Al-asabat hum al-asaba hum al-asabat, yani na al-asabat alladhina yasiluna ala al-mayyit yartabituna ala al-mayyit. Asabat ni wale watu ambao wana uhusiano na yule maiti na vile vile wanaingiliana katika upande fulani, na ndio maana kwamba ikiwa lau atakufa yani atakufa Muislamu, atawacha wenye kurithi, pengine mama, yani kwa sababu ya kuwa yule bwana au yule mzee aliyefariki ana watoto, yani akiwa na watoto basi yule mama atapata kidogo, atapata thumun. Akiwa hana watoto yule mama atapata nusu, sudus. Sasa tunaona tofauti. Akiwa atakuwa watoto wapo biwujudi far'ul warith, anapata athumun kwa sababu kile kiwango kinapungua. Na subhanallah, mama yule atapata kiwango kile na wale watoto watapata zao. Kisha alafu utapata ya kwamba yule mama ataangaliwa na wale watoto. Kwa hivyo utapata ya kwamba ana nguvu katika hali kama ile. Kwa hivyo wale watoto watapata zao, zitakazobakia katika kile kiwango kipao, mfano ni kiwango tuweza kusema kama 10,000. 10,000 itapaa yule mtoto apate, mzazi apate yake, watoto watakayepata zao waume na wake, kitakachobakia katika kile basi kinaingia katika yani asaba. Yani na Mtume wa sallam kuna hadithi nasema alhiqu alfaraidha bi ahliha, ipelekeni ifikisheni ile faridha au ile mirathi kwa Wale watu wake, wale wahusika, ambayo faraidh ni vile ambavyo vimetajwa au ashabul furudh, yani zile vigawanyo vya fardhi vilivyotajwa katika Qur'an. Kwa hivyo alhiqu bi ahliha, ifikisheni kwa watu wake kulingana na ilivyotajwa katika Qur'ani. Fama baqiya, na kitakachobakia, fali aula rajulin dhakar, na yani kitakachobakia kitakuwa ni bora kwa yule yani katika wale watu ambao wa karibu wa kiume ndio wanaitwa asaba. Kwa hivyo tukisikia asaba huwa ni wale wanaohusiana na yule mayit wawe ni wanaume, na vile vile wakigawanyiwa wale watu wote wa mirathi, kitakachobakia ndio kinaenda katika wale watu ambao ni asaba. Wakati mwingine yani wiki zilizopita nilipigiwa simu nikaambiwa bana, kuna yani mirathi au watu fulani wametoa ardhi yao kwa wakfu. Ikabidi kwamba wanipigie waende kwa kadhi wapate kujua ya kwamba je, kuna warithi katika ile mali. Ikipatikana kuna warithi na wale washatoa wakfu mpaka wale wakubali, wale ambao watakaobakia, kwa sababu kulipatikana wa asaba katika wale watu ambao wenye kurithi. Nikawaelezea nikamwambia, kulingana na mafundisho ni lazima wale mutake ridha. Wakasema ya kwamba sisi hatujui, tunaona kwamba wale mabwana watakapochukua ile mali pengine si watu mustaqim, ni watu pengine wanatumia mukhaddarat, wanatumia madawa ya kulevya. Akasema hiyo si sababu. Miongoni mwa mawani al-mirath au kuna vitu ambavyo vinazuia mtu kurithi. Haimo kwamba mtu akiwa yotumia madawa ya kulevya ama yotumia yani uraibu wote, ni vitu ambavyo havifai. La, haki yake ni aipate. Hiyo si suala la suala ni kwamba ile haki imfikie. Kwa hivyo suala la kwamba yule mtu yule hatuwezi kumpa haki yake kwa sababu yule kijana pengine hana mwenendo mzuri, hana nini, ni haki yake, ni lazima aipate kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf. Kwa hivyo hayo ndio mafundisho. Hii sehemu ya tatu sitaki kuigusia, ni ya dhawil arham, tutakuja kuigusia wakati mwingine, lakini tunazungumzia ashabul furudh. Kizungumzia katika ashabul furudh, wale ambao wanarithi, tukiongeza wale wanaume na wanawake, tukiwajumlisha wanakuwa ni watu 12, yani waume wakiwa ni 4 na wanawake wakiwa ni 8, wenye kurithi yani zile katika vigawanyo vya fardhi kama tulivyozungumzia. Katika wanne, yani tupata ya kwamba wale wa kiume ni al-ab, ni baba na babu na bwana na al-akha li ummi, yani ndugu upande wa mama. Kwa hivyo tupata kwamba imeingia katika hali kama hii. Kwa hivyo katika ashabul furudh tupata ya kwamba nisfu ilivyotajwa katika Qur'an, kuna nusu, kuna robo, kuna thumunu, kisha alafu kuna thuluthi mbili na kuna thuluth, kuna sudus. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo vimebakia. Kwa hivyo katika yani thuluth albaqi al-ummu, yani kuna yani katika hiyo ni yani ya mwisho inakuwa ni sudus, na imezungumziwa vizuri na wanazuoni. Kama wakati mwingine tutaweza pia kugusia masuala ambayo yametajwa yani katika nudhum, katika mpangilio. Yani mfano tusema al-furudh al-muqaddara fi kitabillah au fi al-Qur'an al-Karim ni kwamba an-nisfu ya kwanza ni nusu, wa nisfu nus, nisfu na nusu ya nusu ambayo ni robo, kisha wa nisfu rubu, na nusu ya robo. Nusu ya robo ni thumunu. Kwa hivyo wa thuluthaini, na vile vile thuluthi mbili, kisha wa nisfu athuluthaini, na nusu ya thuluthu mbili ambayo itakuwa athuluth, kisha wa nisfu athuluth, nusu ya thuluth ambayo itakuwa ni sudus. Nadhani hivi vipengeleo vimeeleweka. Kuna nusu na nusu ya nusu ambayo itakuwa ni robo, na nusu, na kisha alafu tuna nusu ya robo ambayo itakuwa ni thumun. Tuelewana, 1/8. Ile 1, ile ya kwanza ni 1/2 ambayo it's a half. Ile nyingine ni 1/4 ambayo ni it's a quarter, na hii ya tatu ni 1/8 ambayo ni a thumun 1/8.
Kisha alafu kuna athuluthani, thuluthi mbili, zile thuluthi mbili, kisha alafu athuluth, kisha twaja athuluth, thuluth moja, nusu ya thuluth moja ni asudus. Kwa hivyo tumepata kwamba vigawanyo vilivyotajwa katika Qur'an ni vigawanyo vingapi? Cha kwanza ni nusu, cha pili ni robo, cha tatu ni thumun ambao ni 1/8, na cha nne ni thuluthu mbili, na cha tano ni thuluthu moja, na cha sita ni sudus. Kwa hivyo tupata ya kwamba zile ashab au furudh muqaddara fi kitabillah zilizotajwa ni ngapi? Ni sita, vigawanyo sita hivi. Kwa hivyo lazima tuvifahamu, havizidi zaidi ya hivi. Kwa hivyo tukiingia katika nusu, tutajiuliza swali, kina nani wapata nusu? Kabla tujaingia katika ile aya tukaelezea vile vigawanyo, tukatoa mifano, tutaweza kujiuliza ni nani mwenye kupata nusu? Nusu takriban kulingana na yani yale mafundisho ni takriban watu aina tano ndio wenye kupata nusu. Kweni yani una umakini katika kusikiliza. Nusu ya kwanza atapata zauj, ndio atapata nani? Azauj, mume. Yule mume, mke anapofariki, yule mume anapofariki, zauji yeye atapata ngapi? Nusu, ikiwa yani hakuna mtu mwenye kurithi. Kwa hivyo albint naye pia vile vile atapata yani nusu. Wakati gani tutakujielezea. Bintul ibni, azauj mume, albint dada. Kwa hivyo sababu yani nataka tuwe na mazoea, dada yuwapata nusu, kisha alafu bintul ibni, mtoto wa kike wa nani? Wa mtoto, yani mtoto itakuwa pengine yule atakuwa ni mjukuu wa kike. Kisha atakuwa ukhtu shaqiqa, vile vile al-ukhtu ash-shaqiqa. Ukhtu shaqiqa ni dada ambaye yani ni wa huku upande, yani pengine itakuwa ni kwa yule bwana alifariki akiacha watoto ambao watoto wale wana share yule baba, wanakuwa ni shaqiqa. Wanaweza wakashare baba ama wakashare mama, wakawa yani ndio anaitwa shaqiqa, ni yule ndugu wa yani kutoka yani tumbo moja, ima upande wa baba ama upande wa mama, ndio anakuwa ashaqiqa. Kisha al-ukht li ab, vile vile yule dada upande wa baba pia vile vile anarithi nusu. Tutakujaelezea kwa urefu vipi anarithi nusu kama ile wakati huo mwingine. Sasa hizi twazitaja ili ziweze kufahamika. Kisha kuna ar-rubu'. Tumemaliza ile, tumetaja tano. Kwa hivyo katika upande wa robo, robo ni aina mbili, azauj na azauja fa akthar. Yani zauj ni mume na vile vile yani azauja fa akthar, yule mke wakiwa ni wengi, yani ikiwa mtu ana mathna au thulatha au rubaa. Wakati mwingine wakiachwa, wakiwa watakuwa na watoto wale, basi watakuwa wanapata rubu, na wakiwa hawana watoto kwa mtu ambaye atapata rubu atakuwa ni zauj na zauja fa akthar. Nafikiri tufahamike katika hapo. Yule zauj atapata rubu, tutakujaelezea kivipi anapata robo. Tuelezea tu sasa ule mpangilio wa zile fardhi, kwa sababu tutakuja tena katika upande mwingine ambao unazungumzia wale asabat, ikiwa tunaweza tuwaika katika vile vigawanyo. Kwa hivyo tutapata kwamba robo yaenda kwa watu wa aina mbili, mume na vile vile mke na au mwanamke na wakiwa ni wengi, au wake, ikiwa ni mwanamke mmoja au wakiwa ni wengi. Kisha azauja fa akthar atapata athumun vile vile, ikiwa ni zauja fa akthar na ziada, wao watapata vile vile athumun. Kwa hivyo tutapata ya kwamba nusu tushaizungumzia, robo pia vile vile tushaizungumzia, na thumun 1/8 tushaizungumzia. Kwa hivyo ile ya kwanza watu watano, aina tano ndio wanapata. Ile ya pili robo, watu aina mbili ndio wanapata. Ya thumun ni mtu aina moja ndio anayepata. Kisha tuingia ya tatu, ya nne, ya tatu itakuwa ni athuluthani, thuluthu mbili.
Athuluth mbili. Katika thuluthu mbili wanaopata albintani fa akthar, wakiwa wameachwa wanawake au watoto. Albint ni watoto wa kike. Kwa hivyo watoto wa kike wakiwa wawili na ziada, albintani fa akthar, watapata athuluthani. Ndio utapata ile yani katika yani mazungumzo yaliyozungumziwa au katika mafundisho yaliyotajwa katika Qur'ani, falahunna thulutha ma tarak fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha mimma tarak. Thulutha ndio hiyo ambayo imetajwa. Kwa hivyo tumepata albintani fa akthar fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, wakiwa ni wanawake ambao wako zaidi ya wawili. Kwa hivyo inakuwa na albintani au wanawake wawili au madada wawili au mabinti wawili au mabinti wawili na ziada. Kwa hivyo wanakuwa ni wawili au wakiwa ni ziada. Kisha wengine ni ibnata al-ibni fa akthar, ibnata ambao pia itakuwa ni watoto mabinti wakiwa ni wawili wa mtoto ambao watakuwa ni wajukuu wa yule ambaye alifariki, fa akthar na ziada. Kwa hivyo wao watapata athuluthani. Al-ukhtani ashaqiqatani fa akthar, madada wawili ambao ni madada ndugu, yani shaqiqatani, yani shaqiqa ni kwamba ni ndugu shaqiq, yani itakuwa ni ndugu ambaye mmekuwa mmetoka tumbo moja ama mmekuwa pamoja, mzee au baba ni mmoja. Kisha ya nne ni al-ukhtani li abu fa akthar, yani madada au madada ambao watakuwa wako katika upande wa baba, yani na ziada vile vile wanapata thuluthani kama tutakavyokuja kuelezea. Kisha sehemu ya nne ni thuluth, pale ni thuluthani na huku ni thuluth. Tutapata katika thuluth kuna mama al-um, kisha kuna al-ummu fi mas'alataini al-umrayataini, kuna ummu au mama katika mambo katika masala mawili ambayo yaliyotajwa kupitia kwa yani Saidina Umar, ndio yanaitwa hivyo masala. Tutakuja pia tutaelezea baadaye, tutaka tupate nafasi tuelezee moja baada moja, kina nani wenye kurithi na watarithi vipi. Kwa hivyo najua itakuwa ni vitu vya kuchanganya, lakini tutataja tu katika hali kama ile, lakini tutafundishana ili tuweze kufahamu zaidi. Kidogo kuna uzito katika hizi tunazozitaja kwa ufahamu wake, na vile vile yakaririwe na elezewe ndio ataweza kufahamika zaidi. Ya mwisho ni asudus, katika vile vigawanyo ambavyo tumevitaja, vigawanyo vya faradhi ikiwa ni nisfu, arrubu, thumun, athuluthani, athuluth na asudus ndio ikiwa ni ya mwisho. Nani mwenye kupata sudus? Wa kwanza ni baba, al-ab, baba apata sudus. Atapata vipi sudus? Tutakujaelezea. Na nani mwingine anayepata sudus? Al-ummu, mama. Apata vipi? Tutakujaelezea. Nani mwingine anayepata sudus? Al-jadd, babu. Kwa hivyo hao hapa kuna takriban watu aina saba wenye kupata vigawanyo vya sudus: al-ab, baba; al-um, mama; al-jadd, babu; al-jaddatu, yani nyanya, fa akthar, na kiwa ni nyanya na wakiwa wengi; bintul ibni fa akthar, akiwa ni mtoto wa al-ibni, mtoto wa yani binti wa mtoto na ziada wakiwa wengi. Al-ukhtu li abi fa akthar, ambaye pia atakuwa ni dada wa yani upande wa baba na ziada. Wa yani ya mwisho ni waladul umm, ni mtoto wa mama, akh au al-ukhti li ummi, awe ni kaka au vile vile ni dada kwa upande wa mama. Kwa hivyo hivi vyote ni vigawanyo ambavyo vinaelezewa na vimetajwa katika yani mafundisho ya Qur'an. Kwa hivyo hii tunagusia ni kwamba ni ashabu al-furudh. Ashabu al-furudh ni vile vigawanyo vilivyotajwa yani katika Qur'an, ni vigawanyo vilivyotajwa na watu asabat au al-asaba ni wale ambao wenye kurithi lakini hawakutajwa katika Qur'an. Pindi wanapopawa ashabul furudh fardhi zao, wale wenye kurithi kulingana na mafundisho wanapopawa fardhi zao, zitakazobakia kulingana na yale mafundisho ndio zitaingia katika asaba, au dhawil arham, au wale ambao wako karibu. Kwa hivyo tukifikia hapo, mimi naona tumegusia mambo mengi na mambo mazito. Kwa hivyo ningependa niwasikilize, tuangalie kuna masuala gani ambayo yataelezea au yanajitokeza katika masuala ambayo tumeyagusia, ili tuweze kupata ufahamu zaidi inshallah. Naam.
Jazakallahu khaira aljazaa ustadhi kwa hiyo uliotuandalia. Kwa kweli kama alivyosema si madogo, lakini inshallah kila tukienda kidogo kidogo na kwa kuripiti, kurejea rejea, kukariri mara kwa mara, hasa watu wakafaidika. Na napendekeza kila siku ni kwamba tuwe tuna kalamu na karatasi au buku na unaandika kitu fulani, unaandika kidogo kidogo, kwa sababu haya mambo kama mnavyoona sio mambo ya kuyaweka kwenye kichwa mara moja. Huo unaandika kidogo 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 kidogo, na vile vile masuala yakiulizwa yaulizwe katika kile kilichosemwa, mengine yatakuja baadaye.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi tutampa nafasi masuala, wenye masuala waandike hapa ili ustadhi apate kuyajibu masuala. Onyesha ustadhi hapo kuna masuala kama umeona.
Na tuwe ni vizuri ikiwa maswala tutaweza kuyajibu sawa, tutashindwa tutafanyia mutala turudi tena, kwa sababu haya maswala mazito hatuwezi tukatoa vigawanyo ikiwa kwa nini mpaka tuangalie kulingana na vile mafundisho na nini, lakini kwa ujumla ni kwamba na nimeona kwamba matatizo makubwa si katika vigawanyo, matatizo makubwa ni katika huu urithi. Mimi nimeona sana maswali mengi yanayotujia sisi ni kwamba mtu fulani, je, na mirathi. Nimeona kama nilivyoelezea katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam ya kwamba ile ilmu yataka, yani ile vile vigawanyo yataka viende kwa watu waliotajwa, kama vile tulivyozungumzia wale ashabul furudh, wale wenye kurithi kulingana na yani walivyotajwa katika Qur'an. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mara nyingi warithishwa watu ambao wastahili. Yani watu wana ile fikra ya kwamba mtu atakapokufa tu watu wote wamrithi, mpaka mandugu na manani, bila kuangaliwa huyu arithi na kiwango gani. Na vile vile lazima tufahamu vitu vyote vitakavyoachwa na yule aliyefariki. Wanazuoni wengine wazungumza miwani, kanzu, saa, wengine wachukuliwa vikafichwa. Makosa. Vitu vyote viwekwe pale, vijulikane, viwekwe thamani. Kitu kidogo na kikubwa lazima kijulikane. Kwa hivyo hilo swala si la rahisi, ni lazima tuelimishe. Kuna wengine wanachukua fursa, wanaenda ficha vitu vingine. Mimi napewa kitu kama fulani, hiyo inakuwa ni kinyume na misingi, na ndio utata unaanza pale katika jamii. Naam.
Ustadhi, kuna masuala hapo kama unayaona unaweza ukayaangalia. Jazakallah.
Ehe, semaje? Katika chat
Katika chat.
nini iko slow kidogo?
Swala la moja anasema ombi, kwa kweli si swali, ni ombi. Anasema future bora tuwe na ubao.
Si future. Juzi nimeenda nikaangalia ni ubao nishaupata, nitakuwa nao hapa nikiwafundisha. Hilo ni jambo ambalo la kubalika na nishakwenda nikaulizia na takriban nimepata ubao, sababu ulionao hapa alikuwa ni watoto lakini hautoshi. Nimepata mwingine mkubwa takriban kama unagharimika kama $200 ndio ulikuwa unafanya ijiraati ni uchukue, utakuwa ni mzuri. Si utatusaidia si kwangu kwenu nyinyi, lakini pia sisi hapa nyumbani tunahitaji, kwa sababu huu tulionao ni wa watoto nyumbani. Kwa hivyo ni pendekezo zuri na inshallah tutalitekeleza hilo, tutajitahidi inshallah.
Unaliona swala la pili hapo ustadhi?
Sioni, nafungua chat hapa lakini mimi sioni.
Tafadhali jamani, mleta maswala msilete private, leteni kwa wote, kwa sababu ukileta private na kwa ustadhi hayaonekani, kwa hivyo inakuwa kidogo ngumu.
Ndio mimi naona kama utalisoma pia si vibaya, ulisome ile swali ni
Swala anasema mtu amefariki na ameacha mke na watoto wawili wa kike.
naam.
Amefariki ameacha mke na watoto wawili wa kike na ndugu wa kiume halisa wawili na mjukuu mmoja kwa kiume kwa mtoto wa kike.
Naam. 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 Naam.
Je, huyu mjukuu ana haki ya kurithi?
Mjukuu haitokuwa na, ndio tutakujaelezea. Kuna masuala ambayo pengine yani tutakujaelezea wakati mwingine. Kuna kitu inaitwa hajb katika mirathi.
Alhajbi, kuna watu ambao wanazulika. Huu ni mlango mwingine ambao ndio nilikuwa napendelea tukifika katika mlango huo, lakini nitaigusia kwa ufupi. Ni kwamba watu ambao wenye kurithi katika wale ni wale waliotajwa katika yani vile viwango ambavyo tumevitaja pale. Yani tutapata ya kwamba kama kutakuwa kuna mke, kuna watoto, wote hao warithi. Sasa kurithi kwa ule mjukuu haitowezekana kwa sababu yuwazuiliwa na watoto kurithi. Lazima tujue hiyo ndio masala ya hajib. Kuna watu ambao wanazulika, na katika mirathi ndio utapata ya kwamba kuna kitu kinaitwa kwamba wale watu wa karibu ndio wanaanza mwanzo kabla watu wa mbali. Kwa hivyo wale watu wa karibu ndio wanaanza, yani wale wanamkaribia maiti, awe ni mama yani na mtoto, hao ndio wanaanza mwanzo. Wale wengine wale, kwa sababu yule haezi rithi, mimi namzuia, mimi mtoto wangu haezi kurithi kwa sababu mimi ndo namzuia yule mtoto kurithi. Tuelewana? Naam.
Jazakallahu khair. Swala jingine anasema ikiwa mali ni ya kushare baina ya mume na mke, watu wawili wana mali wanashare, yaani mke na mume wanashare mali hiyo, anaelezea huyo.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Sasa
Naam. Naam.
mabinti wana mabinti zaidi ya wawili, hapa itakuwaje?
Naam.
Mali ya kushare wana mabinti zaidi ya wawili, hapa itakuwaje?
Sasa nani aliyefariki?
Ndio swala aliyefariki hajaandika na aliyefariki, sio?
Sasa nitaleta wajhaini zote mbili.
Jazakallah.
Akiwa atafariki baba, mama atarithi, atamrithi yule bwana, lakini kabla hajamrithi mali itagawanywa. Itaelewana eh? Mali itagawanywa, mali ya mama iwe kando, ile ambayo walishare nusu yake, kisha alafu ile mali ya baba ndio irithiwe, yeye arithi na wale watoto warithi. Sijui tuelewana? Tumeelewana nafikiri swali hilo.
Natarajia limeeleweka.
Ikiwa sasa yule mama amefariki yeye akaacha baba, kwa sababu ikiwa atakuwa amefariki yule baba akaacha yeye na wale watoto, yule mama atapata ngapi katika kile kisehemu ambacho ishatolewa ile share yao, ibakia share ya baba? Kwa hivyo yule mama atapata ngapi? Yule mama maadamu ana watoto atapata sijui tuelewana, atapata 1/8. Ikiwa hana watoto atapata sudus 1/6. Sasa kuna utata mwingine, lazima tuangalie kina nani wako karibu pale, wengine ndio kuna wale asaba. Sasa matatizo yanayotokea kwamba hizi mali hazendi kule, yule mama atazishika yeye, na ikitokea kwa baba vile vile, ikitokea kwa baba kwamba yule mama amefariki, sasa baba atagawanya vile viwango, kile cha mama kitarithiwa na baba na vile vile na watoto. Sijui tuelewana?
Jazakallahu khair, itaeleweka mbele sha kidogo kidogo. Kuna suala anasema, alaikum salam, anashukuru kwa kuandaa darsa kama hizi muhimu. Suala lake anasema hivi, ikiwa mtu ana zaidi ya mke mmoja, hapo hajafahamu, yaani mtu ana zaidi ya mke mmoja hajafahamu hapo na ana vile vile anasema inawezekana kutumia whiteboard ya kwenye Zoom, yaani baada ya kutumia whiteboard kwenye Zoom kama ni
Naam. Ndio. Sasa sija kusema la kweli, sijajulia hii ya hapa, itabidi mpaka tu nifuatilie nijue inavyotumika, lakini nilikuwa na mimi nia yangu nataka kutumia whiteboard hii ya kununua, lakini nitaangalia kama kutawezekana tuangalie jinsi ya kufanya, yani katika whiteboard ya kwenye Zoom naona the best itakuwa ni presentation ama yani kama PowerPoint pengine, ama wasemaje?
itavyojaliwa.
Basi tutajaribu tuangalie kama itawezekana katika hali kama hii. Sasa kwa hivyo swali
Kwa hivyo anasema ana wake wawili, mtu ana wake zaidi ya mke mmoja, vipi? Hajafahamu hapo yani.
sasa ndio maana katika ile aya inasema kwamba ikiwa atakuwa na wanawake wale yani wanawake ikiwa watakuwa ni ana mke mmoja, mfano akiwa na mke mmoja na awe amewacha watoto wa kiume na wa kike, wale watoto wa kiume watapata moja na wale wanawake watapata nusu yake. Kisha mama naye atatolewa fungu lake la thumon, mama akiwa ni mmoja. Wakiwa wengi watashirikiana katika ile thumon. Itaelewana eh? Wakiwa ni wengi watashirikiana katika ile thumon wale wake. Kwa hivyo wake wengi pia wanapata akiwa ana mke zaidi ya mmoja atapata ile mirathi pia inamfikia, si kwamba asijulikane. Lakini hao matatizo mengine ambayo yapo katika jamii, wale wake wa pili huwa hawajulikani, kwa hivyo kutokea utata na kwa wana matatizo. Kwa hivyo ni uzuri wajulikane, na ikiwa yani kuna matatizo ambayo yanatokea karibuni au mara nyingi yanatokea, mtu anaoa, yani inakuwa familia haijui, pindi anapofariki basi yule anakwenda dai ananyimwa haki yake. Lakini kisheria ikiwa ameolewa na kumethibiti ameolewa, kwa hivyo ni haki lazima apewe fungu lake. Naam.
Suala jingi, tafadhali ndugu zangu mnaoandika masuala kwa hisani zenu, msiandike wanasema nini kitabu, andika swala dogo liweze kufahamika, usituletee utenzi mkubwa, inakuwa mambo mengine, sie.
Naam.
Mmoja anauliza swala ambayo ni utenzi kwa kweli, mtanisamehe, lakini itabidi nisome kwa sababu ndio alivyoandika, lakini naomba tujitahidi tu focus katika swala moja kwa moja bila kuleta masuala mengi.
Naam. Naam.
Anasema Shekhe, masuala haya ya mirathi ni muhimu sana katika maisha yetu kuyafahamu uzito wake. Anasema hivyo kutokana na maisha tunayoishi hapa Uingereza, inafikia hali mbaya sana kwa familia au kwa mke na mume wenye watoto kufichiana au kutoambizana mali wanazozimiliki baina yao huko nyumbani au Afrika. Yaani anasema watu wanaishi hapa, lakini mume pengine hajui mke ana nini au mke hajui mume ana nini huko Afrika. Je, unatunasihi vipi katika jambo hili la mirathi watakapofariki kwa watoto wao?
Sasa yani nasaha ni kwamba yani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathura nasiban mafrudha. Ile sehemu ya vigawanyo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea kwamba wale wanaume wana sehemu zao katika mambo au katika mali iliyoachwa na wazazi wake au watu wa karibu ya yule aliyefariki, na wanawake vile vile wana sehemu katika ile mali iliyoachwa na wazazi wake na wale watu wake wa karibu. Kwa hivyo katika sehemu kama zile ni vitu vijulikane na familia za jua. Ndio maana ya kwamba yatakikana masuala kama haya, pengine ukitaka kujulia wauliza maswali, kuna nini, umeacha nini, yale yaweza ugomvi, lakini ni juu ya wale wasimamizi waelezewe, kuwe na campaign na kuwe na mafunzo ya kuelezewa watu mpaka wakinaishwe waweze kujua kwamba haki iliyoachwa lazima irudi na lazima ipewe wale ambao ni astahiki, hata ikiwa iko London, hata ikiwa ile haki iko Amerika ama iko Afrika, ni haki ni haki, sehemu yao lazima apawe. Mfano, kwatokea mara nyingi yani watu waliokuwa hapa yani kwa mzazi afariki na ndugu zake pengine wako Uingereza, ni haki yake ile sehemu yake. Makosa ni hawa, wasipofanya vile basi makosa yao yani wanapata makosa kwa sababu ya kuficha ile haki. Kwa hivyo ni uzuri watu waelimishane. Na swala lingine muhimu ni suala sijui mipangilio ya mambo ya wakfu ambayo yafanyika kwa upande wa Zanzibar au upande wa Tanzania, lakini kuna haja ya kuhusisha mirathi na masuala ya wakfu, kwa sababu kuna mali nyingi ambayo nimegundua mimi hapa Kenya pia takriban inaenda kwa mabilioni yani ya pesa ya watu walifariki, mali zao hakuambia watu wao, zinaitwa unclaimed asset. Kwa hivyo Kenya tuna kitengo cha kinaitwa unclaimed recovery asset. Nafikiria pia Tanzania au Zanzibar kipo kitengo hicho. Kwa hivyo zile mali kulingana na article ya 18 ya wakfu inasema mtu yote akifariki Muislamu akaacha mali haina wa kumrithi, basi aingia katika wakfu. Kwa hivyo mimi naona pia kuna haja, yani kuna haja kuwe na taasisi kama hizi ziweze kusaidia, muweze kufahamisha na mujulishe. Wakati mwingine inakuwa kwamba yupo mwenye kurithi lakini hajulikani. Sasa zile taasisi zinaweza kusimamia pindi anapopatikana yule mtu ambaye yafaa kurithi, basi ile mali yapawa yake. Kwa hivyo sisi tumepata, tunayo mali kama hiyo, lakini kulingana na utaratibu unakuwa ni mzito, haujafanyika. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yapo na vile vile ni vitu ambavyo vinahitaji watu waweze kuelimishana ili wajue. Naam.
Jazakallah. Anasema huyu bwana ushauri wake ni kwamba anapenda yeye kama kitu anaweza kaona akasoma, kama kuna PowerPoint presentation. Na suala lake anasema ni kwamba anapenda tena kuwajua wale watu wanaorithi.
Yeah. Naam. Wale watu ambao wanaorithi wapi?
Naam. Anapenda kuwajua watu wanaorithi, inawezekana labda jumla jamala.
Ndio wale watu ambao wenye rithi, wenye kurithi kama tulivyowataja kwamba kuna watu wenye kurithi nusu, kuna watu wenye kurithi robo ambao robo, na kuna watu wenye kurithi thumun ambao ni 1/8. Ndio itakuwa uzuri tukiziandika, kusema la kweli, tutajaribu tuzitie kwenye PowerPoint ili ziweze kusomeka, na tumezitaja, si kwamba ni mwisho. Hizi tutakuwa kila mara kwa mara tutazirejelea, zitakuwa katika maisha yetu mpaka tuweze kuzifahamu na tuweze kukua nazo, kwa sababu hizi aya zilizozungumzia hizi ni aya tatu tu katika Qur'an, lakini aya nzito. Kwa hivyo katika watu ambao wenye kurithi nusu tumewataja, kuna wenye kurithi robo, kuna wenye kurithi thumun, kuna wenye kurithi thuluthu mbili, kuna wenye kurithi thuluthu moja, na kuna wenye kurithi sudus ambayo itakuwa ni sudusi. Nafikiri imefahamika hao, hivi ndio vimetajwa kwenye Qur'an, yani ni furudh alfurudh almuqaddara fi kitabillahi azza wa jalla, ni hizi sita zilizotajwa. Zile nyingine wenye kurithi ni wale ambao hawakutajwa, ikapawa kila mmoja kitu chake, kikabakia kinaingia katika asaba. Na wale asaba tutakuja wazungumzia kina nani wale asaba, tutakuja wakati mwingine tutazungumzia. Tutakuja zungumzia mfano mtu amefariki, kuna nani azuiliwa asirithi, kumepatikana mtu gani ili amzuilie mwingine asirithi. Kwa hivyo hiyo ni masala mengine ya hajbu, na zile hajbu pia ziko aina mbili. Kuna hajbu ya nasabi, ya nasaba, na kuna hajmu nyingine mutlaq ambayo ni ya tofauti. Kwa hivyo tunataka tuwajue wale watu gani wakiwepo wanazuia mtu asirithi. Kwa hivyo pia hayo ni masuala tutakuja zungumzia. Kwa hivyo masuala yenyewe marefu, yametungwa vitabu yani vikubwa, tukiangalia yani katika vitabu vya Kiarabu, na hichi ni miongoni mwa kitabu pia kimetungwa, The Islamic Law of Succession. Ilikuwa ni cha Kiarabu, kilikuwa translated katika lugha ya Kizungu, inaitwa Al-Irth fi Shari'atul Islamiyya. Ni kitabu nafikiri chapatikana, kimeandikwa na Dr. Hussein, kimeelezea kwa lugha ya Kiingereza, na tutajaribu vitu vingine pia tuelezee, tutatuma. Kuna baadhi ya ndugu zetu pia wameandika vitabu vidogo vidogo, tutajaribu pia muweze kuvipata tupate ule mfumo, na huku tukienda mbele tuweze kufahamu. Si jambo la kufahamika kwa muda mrefu, itachukua muda tuweze kumakinika, na mimi inshallah tutajaribu tufundishane kwa kadri ya uwezo ili iweze kufahamika, na vile vile tupate watu huko huko ambao wataweza kuendeleza hii masuala ya mirathi.
Jazakallah khair ustadhi. Kuna wengine mapendekezo anasema PowerPoint ni bora zaidi kuliko ubao, na jamaa uliomjibu kuhusiana zaidi ya mke wangu anasema shukran, amefahamu. Ana swala ni anasema mwingine, ikiwa mtu kafa, watu wanataka kutupa vitu kisha wewe ukaenda kuvichukua kama saa, yani vitu ndio kutupwa, lakini wewe ukaenda ukachukua kama vile saa au kiti cha mlemavu au vitu jumla, lakini watu wa karibu hawakuvitaka na sio, je, kuna makosa?
Naam.
Yani hawakuvitaka kutokana na vitu kaona hichi kitu hakuna mtu, kwa hivyo je, kuna makosa? Mtu mwingine kaenda kachukua.
Sasa anchukua kwa kuomba ama amechukua kwa bila kuomba?
Hajalielezea. Kwa hiyo zote mbili, tuseme zote mbili.
Sasa ikiwa pengine mambo ya mirathi watu watatu ndio wanarithi, tukubaliana hii sawa bana, tumpe mtu fulani, wakikubaliana sawa, wakikubaliana haiwezekani, wasipokubaliana kwa hivyo lazima tukubaliane.
Huyu sio katika wenye kurithi, huyu sio mwenye kurithi, ni mtu mwingine.
Ndio nasema si mtu wa kurithi huyo. Sasa huyo mtu ambaye harithi ni wale wenye kurithi wakubaliane, na ni wale wenye kurithi wakubaliane hichi kitu tumpe ama situmpe, kwa sababu yani yule mtu wa kando haezi pata ikiwa hawa wenye kurithi hakukubali. Kitu muhimu ni hawa wenye kurithi.
Yaani anasema hao wenye kurithi wanataka kuvitupa vitu hivi, wanataka kuvitupa.
Basi wale watu wa kurithi wakitaka kuvitupa, wakipeana haina shida.
Hata mtu mfano waweza ukawa kwamba mimi ni mtu wa kurithi, naweza kutanazal na mirathi nikasema maana mimi kulingana na Mwenyezi Mungu kipati kile alichonipa nashukuru, mimi naachia nyinyi wenzenu, itakuwa pia jambo la kheri. Ile jambo lile naona dadangu pengine dhaifu na mimi nafaa kurithi, basi naona kheri nimwachie, yafaa. Unaamua umpe mtu mwingine, yafaa. Kitu muhimu, wale wenye kurithi ni wapate, na wale wenye kurithi ni wasikose, na wale wenye kurithi ni waridhiki. Kitu muhimu, illa antaradhi yani bainakum.
Jazakallahu khair. Anasema suala jingine, anasema ustadhi anavyosema mmoja katika wahudhuria ambao watu wanasema wanafuatilia ni kwamba kidogo unakwenda mbio, kwa hivyo hapati wasaa wa kuandika. Kwa hivyo anataka unakwenda kidogo kidogo, slow motion, hapati wasaa wa kuandika kama anajaliwa kuandika.
Asema
Hapati wasaa wa kuandika, sema unakwenda mbio, anasema usiende mbio.
sawa basi, yani nitajitahidi niende polepole inshallah.
Jazakallah.
Kitu naona swali hapa, mtoto amefariki kabla haujagaiwa, mama naye amefariki, hapa urithi wa mama utagaiwa kwa nani?
Jazakallahu khair.
Sasa yule mtoto amefariki kabla urithi, swali linakuja, je, yule mtoto amefariki urathi ilikuwa yuwafaa arithi ama alikuwa hafai kurithi, yani hajafika wakati wa kurithi? Swali ni hilo. Kama mtoto amefariki kabla ya kurithi na urathi ulikuwa upo, kwa sababu urathi mtu yupata mtu anapoondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni makosa, na ndio twawasisitiza ndugu zetu Islam waweze kugawanya urathi kabla, yani pindi yani anapoondoka ulimwenguni, basi wajitahidi ugawanye, kwa sababu kuna watu wanadhulumika, wanakosa mirathi na wanaondoka katika ulimwenguni, na ile mirathi inaenda kwa watu ambao wastahiki. Na mama vile vile yatakikana pia apate urathi wake, na matatizo mengi yanatokea kwamba wakati mwingine yule mama haki yake hapawi, watu wanaona ni watoto peke yake, na wakati mwingine urathi unatokea mama anauzuia watoto hawapati. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yatakikana yawe wazi na watu waweze kufahamu.
Nafikiria hakuna suala jingine mpaka sasa hivi. Jazakallahu khairan jazaa ustadh, tunakushukuru kwa kuwa nasi na Allah kujaze kila la khairi, na tukijaliwa kama tunavyosema tunaendelea mirathi ambayo muhadhara wa mirathi kama tutakuwa tunakuwa nao, tunaendelea tunakutegemea na nafasi ya ustadhi.
Amin, amin.
Kwa hivyo tunamshukuru kwa pamoja na tunamtakia kila la kheri, na kama itakuwa hakuna jingine kuna suala hapa imeandika mzee.
Amen. Naona hapa mzee amefariki, watoto wameamua nyumba isirithiwe kwa ajili ya matumizi yao. Hiyo ni wakubaliane. Kitu muhimu, kukitokea mmoja awe hataki, basi lazima igawanye mirathi. Lakini ikiwa utasema kwamba nyumba hii tunataka ya kwamba iwe itakuwa inasaidia yani wale watu wa nyumbani, itakuwa ni jambo la kheri kwa sababu ni faida yao. Lakini mara nyingi kunatokea utata katika masuala kama hayo, na wengine wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo ni muhimu ule urathi ugawanywe, lakini ikiwa utakubaliana ile nini. Kuna wakati mwingine urathi unakuwa urathi wa mali au wa biashara, si ati urathi peke yake ya vitu ambavyo utaviona. Kuna urathi mwingine, mtu amefariki ameacha kampuni ina mali. Je, wanaamua, je, hii mali hii tuiendeleze ama tufanye hivi ama tuitengeze vipi? Wataangalia kama wataika shares zile kulingana na kila mtu ule urathi wake upata vipi. Kama mwanaume, yani watakuwa ule urathi wao waume, na mwanamke atapata urathi wake. Lakini ndio tutasema ya kwamba matatizo mengi yapo katika jamii ya Kiislamu, wanawake wanadhulumiwa sana, yani wanakuwa hawana haki. Tuna mifano mingi sisi mama zetu na dada zetu au wamekulia, yani kuna ile fikra ya kwamba wamama walikuwa mara nyingi hawarithi. Ndio utapata kwamba mashamba mengi yameshikiliwa na wale ndugu wa kiume, wale kina mama hawapa haki yao. Kwa hivyo hao ni makosa ambayo yahitajika watu warudi nyuma warekebishe. Na lau ikiwa ile mirathi itakuwa inagawanywa kulingana na vile vigawanyo vilivyotajwa na yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi matatizo mengi yangetatulika. Haswa yani tuna matatizo mengi mengi, haya ni matatizo kila siku tuyapata.
Katika ofisi yetu ya wakfu tupata matatizo yale kila siku. Ukienda kwa kadhi, kesi zimetundikana mwaka, miaka 2, miaka 5, miaka 10, kesi zingine za miaka 30, kesi zingine za miaka 40. Kwa hivyo hiyo ni utata. Watu wanatetea haki zao mpaka wanaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni tuhimizane, tujue ya kwamba haki hizi ni zende kwa wale wenye kustahiki. Naam.
Hapa kuna mmoja anakuambia jazakallahu khairan ustadh, na hiyo ndio tumefikia mwisho wetu. Jazakallahu khairal jaza. Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa natubu ilaika. Na tunakushukuruni nyote kwa kujumuika nasi katika usiku huu, na tunamshukuru tena ustadhi kwa kuwa nasi, na tunamwombea Allah kila la khairi katika maisha yake, na kwa sote tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotukushanisha hivi, anavyotukutanisha, atukutanishe fi jannati naim, na wa huwa ala dhalika qadir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan jaza.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum.